Baada ya Wafilisti kurudisha sanduku la agano nchini Israeli, Bwana aliwapa watu wake miaka 20 kufikiria kuhusu kilichotokea. Sasa sanduku lilikuwa limerudi nchini Israeli, lakini haliko katika hema la mkutano. Kwa kweli, Shilo, mahali ambapo sanduku lilikuwa limekaa, inaonekana limeharibiwa na Wafilisti. Kumbuka kwamba tishio la Wafilisti halijapotea, lakini yote haya ni matokeo ya uasi wa Israeli dhidi ya Bwana. Hatimaye Samueli anawaita watu pamoja na kusema hapa katika 1 Samweli 7 na mstari wa 3, ikiwa unarudi kwa Bwana kwa moyo wako wote, basi ondoleni miungu ya kigeni na Ashtaroth miongoni mwenu na elekezeni mioyo yenu kwa Bwana na mumtumikie yeye pekee, naye atawaokoa kutoka mikononi mwa Wafilisti. Nataka uangalie vitenzi kadhaa vya vitendo hapa. Tunaweza kuita vitenzi hivi kuwa ni vitenzi vya ufufuo. Kwanza, Samueli anasema wanahitaji kurudi, yaani rudi kwenye aina ya maisha ambayo ilimpendeza Mungu. Kitenzi cha pili hapa kimewekwa mbali au ondoa. Huwezi kurudi kutembea na Mungu isipokuwa uondoe miungu yote hiyo ya kigeni na sanamu ambayo wamekuwa wakiifuata. Sasa miungu hii, miungu ya kigeni, inasemekana inawahakikishia mafanikio, lakini mafanikio halisi katika maisha ni kumfuata Mungu mmoja wa kweli pekee. Kitenzi cha tatu cha vitendo hapa ni kuelekeza moyo wako. Elekeza moyo wako kwa Bwana. Unaona, toba ya kweli na kujitolea kwa Bwana si jambo la juu tu, inafika moja kwa moja kwenye moyo. Shauku ya ndani ya maisha inakuwa ni kutafuta Mungu. Kitenzi cha nne na cha mwisho hapa ni kutumikia. Israeli lazima wamtumikie Bwana. Unaona, hii inahusiana na kufanya utukufu wa Mungu kuwa sababu kuu wanayoamka nayo asubuhi na kupitia siku. Vivyo hivyo kwako na kwangu. Samueli anasikika hapa kama Yoshua, sivyo? Chagua leo ni nani utamtumikia, Yoshua 24:15. Unaona, kupitia Samueli, Mungu anawahakikishia kwamba ikiwa Israeli itatubu, itarudi, itamwabudu na kumtumikia, atawaokoa kutoka kwa Wafilisti. Na jibu la watu linatolewa hapa katika mistari ya 4. Waliondoa Baali na Ashtorethi na wakamtumikia Bwana pekee. Hapa katika mistari ya 5 na 6 ndipo Samueli akasema, kusanyeni Israeli wote katika Mizpa, nami nitamwomba Bwana kwa ajili yenu. Hivyo walikusanyika katika Mizpa na kuchota maji na kuyamimina mbele za Bwana na kufunga siku hiyo na kusema pale, tumemkosea Bwana. Sasa kumimina maji hapa ni picha ya unyenyekevu. Wanapicha kujitolea kwao, kiburi chao, wanakiri hitaji lao la msaada wa Mungu. Sawa, Wafilisti wanasikia kuhusu mkutano huu mkubwa wa Waisraeli. Wanafikiri kwamba Israeli inajiandaa kushambulia, hivyo wanakusanya jeshi lao na kujiandaa kwa vita. Wakati Wafilisti wanapokaribia Israeli, mstari wa 9 unatuambia Samueli alichukua mwana-kondoo anayepewa maziwa na kumtolea Bwana kama sadaka ya kuteketezwa yote. Na Samueli alilia kwa Bwana kwa ajili ya Israeli na Bwana akamjibu. Sawa, Bwana anajibu vipi? Mstari unaofuata unatuambia Bwana aligonga ngurumo kwa sauti kubwa siku hiyo dhidi ya Wafilisti na kuwachanganya, na walishindwa mbele ya Israeli. Huu mvua ya ngurumo wa ajabu inawatia hofu jeshi la Wafilisti. Inachanganya mpango wao mzima wa vita. Kwa wazi, kuna nguvu fulani ya kimungu upande wa Israeli na jeshi la Waisraeli linawashinda katika vita. Lakini usikose hili hapa. Nini kilileta uingiliaji huu wa kimungu? Haikuwa chochote zaidi ya Israeli kutubu na kurudi kwa Bwana. Vita hii tayari ilikuwa imepigwa na kushindwa wakiwa kwenye magoti. Kwa kusema hivyo, sawa, baada ya ushindi huu, mstari wa 12 unatuambia kwamba Samueli alichukua jiwe na kulisimamisha kati ya Mizpa na Shen na akaliita jina lake Ebeneza.
Ebeneza inamaanisha jiwe la msaada. Tazama, huu ni jiwe la ukumbusho litakalokuwa kumbukumbu ya ufufuo wa Israeli na jibu la Mungu katika kuwapa ushindi. Sasa mistari ya mwisho ya sura ya 7 inatuambia kwamba Samueli anaendelea kuwa mwamuzi wa Israeli. Lakini kwa bahati mbaya, ingawa ana ushawishi mzuri kwa taifa, huwezi kuamini, lakini wanawe wenyewe hawamfuati Bwana. Samueli alikuwa ameweka kama waamuzi, lakini tunasoma hapa katika sura ya 8 na mstari wa 3 kwamba wana wa Samueli walichukua rushwa na kupotosha haki. Oh, ingawa ni vigumu kuamini, wana wa Samueli wanamaliza kwa kutenda kama wana wa Eli. Na wapendwa, hapa tena tunakumbushwa kwamba wazazi wema wanaweza kuwa na watoto wasio na maadili. Unajua, wazazi wa leo wanataka aina fulani ya fomula isiyoweza kubadilika itakayozalisha mtoto mwenye maadili, lakini hiyo siyo kile Biblia inatupa. Biblia inatupa miongozo ya kimungu ya kuwalea watoto wetu. Hivyo, wafundishe watoto wako Injili. Lazima ufanye hivyo. Wafundishe ukweli wa neno la Mungu. Wasisitize watii mafundisho ya maandiko, na kisha waonyeshe mfano wa jinsi hiyo inavyoonekana. Usiache kuomba kwa ajili yao. Lakini kumbuka, kumbuka mama na baba, kwamba ni Mungu pekee anayeweza ufungua macho ya watoto wenu. Huwezi kuwafanya waamini. Huwezi kuwafanya tembea na Mungu. Ndiyo maana kama nilivyosema hapo awali, ikiwa watoto wako watakuwa wema, huwezi kujivunia hilo. Sifa kwa Mungu. Lakini ikiwa watakuwa wasio wema, basi hakikisha hujichukii lawama kwa hilo pia. Endelea kuomba kwa Mungu. Nadhani wazazi wengi leo wanachukua lawama au kujivunia mambo. Sasa kufuatia ufunuo huu wa kusikitisha kuhusu wana wa Samueli, tunaambiwa hapa kwamba watu walianza kudai mfalme kama vile mataifa mengine yalivyo. Mstari wa 4 unasema hapa, wazee wa Israeli walikuja kwa Samueli huko Rama na kumwambia, tazama, wewe ni mzee na wana wako hawatembei katika njia zako. Sasa tupe mfalme atakayetuhukumu kama mataifa yote. Sasa Samuel anazidi kuwa mzee. Wanawe hawatoi matumaini ya kuendeleza uongozi wake wenye hekima na wa kimungu. Hivyo watu wanamwambia Samuel, unajua, tupe mfalme. Sasa kwa nje hii inaonekana kama ombi la kawaida, lakini kuna tatizo kubwa la kiroho hapa. Tazama, nyuma ya ombi hili la mfalme ni kukataa uongozi wa Mungu. Baadaye katika sura ya 12 na mstari wa 12, Samuel atawakumbusha Waisraeli, mlisema mfalme atatawala juu yetu wakati Bwana Mungu wenu alikuwa mfalme wenu. Unaona, Mungu alikuwa mfalme wa Israeli, na kadri walivyomfuata yeye angewaongoza, kuwalinda, kuwapatia na kupigania. Israeli ni taifa la kipekee. Hii ni kile tunachokiita theokrasia. Inatawaliwa moja kwa moja na Mungu. Watu wanataka utawala wa kifalme. Wanataka kutawaliwa na mfalme wa kidunia. Wanataka kumweka Mungu kando na wanataka kuwa na mfalme wa kibinadamu badala yake. Mungu anamwambia Samuel hapa katika mstari wa 7, sikiza sauti ya watu katika yote wanayokuambia, kwa maana hawajakukataa wewe, bali wamenikataa mimi kutoka kuwa mfalme juu yao. Sasa hebu nikueleze, Bwana hashangazwi na chochote kati ya haya. Kwa kweli, katika mpango wake wa kifalme atatumia tamaa ya dhambi ya Israeli ya kuanzisha utawala wa kifalme ili kumuinua mfalme Daudi, na atamwonyesha mfalme anayekuja ambaye siku moja atakalia kiti cha enzi cha Daudi. Unaona, mpango kamilifu wa Mungu katika historia yote hauwezi kuharibiwa na wanadamu wenye dhambi. Lakini sasa usikose huzuni ya tamaa ya Israeli hapa ya kuwa kama mataifa mengine yote. Walikuwa tayari na faida zote za mfalme ambaye alikuwa na huruma, anayependa na mwenye nguvu. Oh, lakini wanataka mfalme wa kibinadamu anayeonekana, wanataka mfalme mwenye mvuto kama mataifa mengine yote. Na hebu nikueleze, utawala wa kifalme utawaletea shida nyingi.
Kama ambavyo Samuel anawatahadharisha katika mistari ifuatayo. Sawa, hebu nikuulize leo mpenzi, ni tamaa gani ulionayo? Ni nani atakayekuwa mfalme katika moyo na maisha yako leo? Na hebu nikueleze, kuna mfalme mmoja tu ambaye anaweza kukupa msamaha, kuridhika, kusudi na maana katika maisha. Yeye haonekani kwa wakati huu, bado haonekani, lakini yeye si mwingine kuliko Mfalme Yesu. Sawa, hadi tutakapokutana tena katika masomo yetu, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.